Ndugu yako hapa ba ONG Bon Pâturage.
Mimi naona kabisa.
Pale tulipata habari ya msiba, tunasema hapa Bindeki, twende tukaone ndugu yetu.
Ndio, ndio. Kabisa.
Na njoo kuya kule unatuona tunakuya hapa. Kila mtu batu banaacha makazi, asema vile ni ndugu yetu.
Naona kabisa.
Hatuwezi tubakie tuko na bania makazi, tuache kwenda kunani kuonana ndugu yetu.
Ya kweli. Vraiment. Vraiment nashukuru sana.
Ah, ni siku gani mfanya hii?
Ni juzi jeudi.
Jeudi. Oh là là.
Ilikuwa ma 19h.
Mm.
Ndio sana shona. Kwa hii.
Eh, kilonda ni tu.
Ndio sana.
Wow. Unakuwa na roho nguvu mama yetu. Sikia kia tu. Oh, njoo nilitapika.
Ata.
Sasa niliona kilonda.
Wewe.
Dada, kwa ona na wewe. Mm. Ah, Papa Michel aliumia mbaya.
Wewe.
Alikugonga njoo.
Nigonga kitafuta msema pita kwa sababu nita deux on a migulu ndio na moto na baraka ba deux kwa moto.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Ona na wewe usikie kusema sisi tulikuima.
ni kama ni chuma ya frein, ni kama ni ile mafrançais bolo ndio ilichimbola sana hapa nyama yote ikatoka hivi.
Nani mama nani mkulu ile.
Mm. Naanguka na anaanguka ndio.
Ah, pole sana.
Asante sana.
Tukasema saa habari ikamfikia mama yetu, akasema hatuwezi bakia kimya, ule ni mmoja wetu.
Wewe. Ya kweli.
Kwa vyovyote vile mwende mkamwone hata macho.
Kabisa.
Eh, unaona mtu hata macho, hatuna na uwezo wa zaidi ya pale, lakini uwepo wetu muonekano unafariji ndugu yetu.
Vraiment.
Na kukuya kwetu hatukuya tu asema tukie twende tulamkie ndugu yetu tucheke.
Mhm.
Mama yetu mkujua ile akasema kenye ataweza hata ile kadogo ikiwa isaidie.
Mm. Vraiment.
Ndio akaangalia ngambo ya ONG ile kadogo, sasa mtapelekea ndugu yenu, sasa mtaenda muone.
Asante sana.
Na njoo bandugu hapa sasa walipata ile habari sasa ni nini sasa tuma ndugu yetu ile bashakonga kule kule mliona tel que vous avez vu les images.
Wewe.